Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Fedha na Mipango, Jamal Kassim Ali amewataka wajumbe wa Baraza la Pili la Wafanyakazi wa Mamlaka ya Bima Tanzania TIRA kuja na mbinu mbadala ya kukuza soko la bima nchini. Ameyasema hayo wakati akifungua mkutano huo ambapo amewataka wajumbe hao kujitahidi kutoa elimu kwa wananchi juu ya umuhimu wa bima, kwani asilimia kubwa ya wananchi bado hawana uelewa juu ya faida ya kuwa na bima.
Sehemu kubwa ya Tanzania wanategemea kilimo na biashara ndogo ndogo. Ni mategemeo ya serikali kuwa ifikapo mwaka 2030 asilimia 10 ya pato hafi la soko la bima litatokana na kinga katika sekta za kilimo. Wananchi wengi wanapoteza mitaji yao na mazao yao katika maeneo mbalimbali. Ni vyema wakakingwa kikamilifu na sekta yetu ya bima. Ndugu wajumbe wa baraza, leo mnajadili utekelezaji wa bajeti ya mwaka 2021/22. Ni muhimu kwenu wafanyakazi wa mamlaka ya bima na washauri wa serikali katika masuala ya bima kujikita katika kutafuta majawabu sahihi ya namna bora ya kufikia malengo taja katika mipango mbalimbali ya taifa. Ndugu wajumbe, ninakumbusha na nitaendelea kuwakumbusha kuwa nguvu kubwa ielekezwe kwa wananchi wanyonge. Aidha, management ya TIRA, wafanyakazi pamoja na wadau mnatakiwa kuongeza kasi ya kutoa elimu kwa umma, kwani ni kweli kuna udumavu wa sekta hii. Udumavu wa sekta hii kunasababishwa na ushiriki mdogo wa watu au umma kwenye shughuli za bima.
Aidha, amesema kuwepo kwa majukwaa haya ni chachu ya maendeleo kwa wafanyakazi. Hivyo amewataka kupitia bajeti 2021-2022 kuja na mbinu mbadala ya kukuza soko la bima.
Natambua kuwa baraza hili ni maalum kwa ajili ya kupitia na kujadili bajeti pendekezo ya mamlaka kwa mwaka wa fedha 2001 2022, 2021/22. Wanabaraza, ninawaagiza kupitia bajeti ya mamlaka katika mwaka 2021/22 kwa umakini zaidi na kuishauri management yenu kuja na mbinu mbadala ya kukuza soko la bima. Natambua bado sekta hii ina fursa kubwa ya kutoa mchango katika uchumi wa taifa. Niwatake sasa kwanza mweke mkakati wa kuanzisha bima ya Kiislamu, kwa sababu katika soko imekuwa ikitakiwa sana na wadau mbalimbali. Lakini pia nipende kukuombeni mje sasa na mkakati wa kuona namna gani mnazidi kutanua wigo wa matumizi ya bima katika nchi yetu.
Dr. Musa Juma ni kamishna wa bima nchini ambaye pia ni mwenyekiti wa baraza la wafanyakazi wa Mamlaka ya Bima Tanzania. Amesema kuwa watumishi wa baraza la wafanyakazi wa Mamlaka ya Bima wanategemea kupitisha mapendekezo ya bajeti ya mwaka 2021-2022, ambapo katika bajeti hiyo yapo mambo mengi ambayo wameyazingatia kama hapa anavyoelezea.
Watumishi wa TIRA katika baraza hili wanatarajia kupitisha mapendekezo ya bajeti ya mwaka wa fedha 2021/2022. Pia baraza litaishauri management na kuweka mipango thabiti ya utekelezaji wa shughuli za mamlaka. Lengo la kufanya hivi ni kuboresha utendaji wa mamlaka ili kuongeza tija na hivyo kuwa na soko imara lenye uwezo wa kutoa mchango unaoendana na ukuaji wa uchumi katika pato la taifa. Katika kuandaa bajeti hii, mamlaka imezingatia mapendekezo na miongozo mbalimbali ikiwemo maandalizi ya mpango na bajeti ya serikali na mpango wa maendeleo wa taifa wa mwaka 2021-2022, Dira ya Taifa ya Maendeleo 2025, mpango elekezi wa maendeleo wa muda mrefu 2011-12 hadi 2025-26, Ilani ya Chama cha Mapinduzi katika kipindi cha mwaka 2020 hadi 2025, hotuba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Rais wakati akizindua Bunge la 11 na 12 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Novemba 2025, 2015 na 2020. Vile vile imezingatia sera na mikakati mbalimbali ya kisekta.
Amesema kuwa zipo changamoto wanazokabiliana nazo ambazo zinawakwamisha kufikia lengo kwa wakati.
Baadhi ya changamoto ambazo zinaikabili ambazo zinafanya isifikie malengo yake kwa wakati ni pamoja na zifuatazo: kutokuwepo kwa vipengele mbalimbali vya sera na kisheria vinavyorahisisha usimamizi wa sekta ya bima nchini, hivyo kudumaza utendaji wa mamlaka. Ili kutatua changamoto hizi, mamlaka imeshaandaa sera ya bima ya taifa, National Insurance Policy, ambayo imewasilishwa wizarani kwa ajili ya hatua zaidi. Pia mamlaka imependekeza mabadiliko katika baadhi ya vipengele vya sheria ya bima na kanuni zake ili kuendana na soko la bima kwa sasa. Hizi zote mapendekezo yako katika wizara ikisubiri kupitishwa na bunge na hatimaye kutumika kama mabadiliko. Mamlaka inakabiliwa na upungufu wa fedha za kufanya miradi ya maendeleo kutokana na kutegemea makusanyo ya tozo za bima na adhabu zitokanazo na ukiukwaji wa taratibu za biashara ya bima. Ufinyu huu umesababisha mamlaka kutofanya shughuli zake kwa ufanisi na kutofikia malengo yake kwa muda ambao ni stahiki.
Akitoa neno la shukrani, makamu mwenyekiti wa baraza la wafanyakazi mamlaka ya bima ambaye pia ni naibu kamishna TIRA Khadija Isa Saidi amemwomba waziri kuwa karibu nao ili kuzidi kuimarisha sekta hii ya bima.
Tunaomba milango ya ofisi yako iwe wazi saa zote. Tuna hamu ya kuja, tunafahamu kwamba hujaifunga, bali tunamaanisha kwamba TIRA iwe mbele ya macho yako kwa kutupa miongozo ya mara kwa mara kwa ustawi wa tasnia hii ya bima kwa lengo kuu la ukuaji wa uchumi wa nchi yetu na ustawi wa watu wetu kama ulivyoainisha mwenyewe katika hotuba yako. Ninachoomba kwa wenzangu, utaratibu huu uwe endelevu na upewe umuhimu kama tulivyosisitizwa na Mheshimiwa Waziri.
Hilo ni baraza la pili la wafanyakazi wa mamlaka ya bima TIRA, na katika baraza hilo lina wajumbe 48 walioteuliwa na wafanyakazi na wengine wameingia kwa nafasi zao. Pia huo ni mkutano wao wa sita na wa mwisho kisheria. Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.